Leo tunasonga mbele. Jana kuna sehemu ambayo Rehema tulikwama. Rehema anasema amefika hatua mbaya, napitia nyakati ngumu sana. Rehema anasema mamake mdogo amekuwa akimtia moyo, amekuwa akimsapoti hata katika magumu yote ambayo anayapitia. Rehema anasema imefika nyakati mama mdogo ananiambia hapana, lazima niweze kuona watoto wangu, nina haki ya watoto wangu. Rehema anasema ziko familia sasa hivi nyingi ambazo zinapita katika misukosuko nayopitia mimi. Kwa mfano, kuna nyumba ambazo mama haruhusiwi kuwaona watoto wake. Ndiyo, mimi nazungumza hapa kama nawasilisha tu, lakini wako na wake wenzangu ambao wanapitia yale ambayo napitia mimi. Rehema anasema ndio, sikatai, mimi ni mkosa, nimekosea sana, nilimkosea mzazi mwenzangu kwa sababu ameshanipa talaka, sio mume wa kwangu tena. Rehema anasema lakini kwa nini ninyimwe kuwaona watoto wangu? Mama mdogo akanipeleka, tukaelekea ustawi wa jamii kwa ajili ya kwenda kuzungumza haya. Rehema anasema taratibu, naamini wengi wanazifahamu. Basi mume aliyekuwa mume wangu aliitwa kwa ajili ya kutoa maelezo kwa sababu ya kile ambacho tumeenda kukizungumza pale. Rehema anasema asili ama mume wangu mimi wakati niko naye ni mpole. Mwanaume wangu mimi namfahamu ni mpole sana. Rehema anasema lakini siku yalifika hapa hakuwa mpole. Lilipokuja swala la watoto, mwanaume alizungumza kila kitu. Alizungumza kila kitu. Pamoja na yote ambayo amezungumzwa, lakini wakamtaka, wakamwambia kwamba sawa katika yote, lakini huyu ni mama, ana nafasi ya kuwaona watoto wake. Hiyo sheria ambayo unaisimamia wewe ni sheria gani kwamba mzazi asiwaone watoto wake? Watoto ni wakubwa, hatukatai. Una nafasi kubwa kuwahudumia watoto kwa sasa, lakini mama mzazi yupo hai, anapotaka kuwaona watoto wake lazima waone. Ndiyo. Rehema anasema namshukuru Mungu, yalizungumzwa mengi katika kupambana na sheria na mipango, na watu ambao wako hapa walinilinda kabisa, walisimama na mimi ili niweze kupata haki ya kuwaona watoto wangu. Rehema anasema pamoja na kwamba mume wangu alikuwa ni mkorofi sana, alikuwa anazidi kuonyesha ukorofi, au kumwambia hapana, lazima awaone watoto wake, lazima awacheki watoto wake, ni watoto wake. Rehema anasema tukukaa sana baada ya mazungumzo ya kukamilika, lakini sasa ikatakiwa kufikia mwafaka, ni lini naweza kwenda kuwaona watoto wangu. Basi mwanaume huyu akazungumza akasema wataletwa, yani watoto wangu watapelekwa, yani wataletwa mimi nilipo kwa mama mdogo, na baada ya hapo basi jioni watafatwa. Na akasema wataletwa na Maua. Yani Maua yule ambaye alikuwa rafiki yangu, ambaye sasa hivi ndo amekuwa mke halali. Rehema anasema nazungumza haya kwa uchungu. Rehema anasema tulitoka hapa tukarudi nyumbani nikiwa na matumaini makubwa ya kuwaona watoto wangu. Siku zikasonga, zikapita siku mbili. Rehema anasema baada ya siku mbili kupita, basi kweli Rehema alifika hapa, aliwaleta watoto wangu na gari. Alipofika tu nikamwambia rafiki yangu habari. Rehema Maua akaniambia, Rehema anasema Maua anavyozungumza kama malaika. Ambia Rehema, tuyamalize. Ni lini utaendelea kunitazama vibaya kwa chuki? Mpaka lini? Hata salamu unaonipa najua kabisa unanichukia. Rehema unanichukia sana.
Rehema anasema nikamwambia Maua, hapana, kama umeamua wewe, ulikuwa unaniambia nitoke na yule mtu nikaenda kuteseka kwa miaka yote, kumbe ulikuwa unamnyemelea mume wangu, kumbe ulikuwa unataka nikupe nafasi ya kuwa na mume wangu. Hivi Maua, ni mwanamke yupi, ni mtu gani atakayekuwa tayari wewe umtende ulivyomtenda asikie raha katika nafsi yake? Ni nani? Wewe ni rafiki yangu, lakini kwa nini kunitenda hivi? Rehema anasema Maua alitazama chini akanambia, lakini shoga yangu Rehema, kila kitu Mungu anapanga. Mimi sikupanga hata niolewe na mume wako. Unajua mimi nilikuwa naitamani ndoa siku nyingi, lakini ulipoondoka nikamwona shemegi yupo tu, shemegi nikasema nimsaidie na watoto, kwa sababu nilikuwa naona hurudi na sio ni dalili zako za kurudi. Rehema anasema mazungumzo yangu mimi na Maua hata siku moja hajawahi kufika mwisho kwa sababu ya yale ambayo amenitenda. Mara zote nimekuwa ni mtu wa kulalamika na kupata uchungu. Ni kweli maisha yamekuwa mazuri sana kwa Maua, maisha yamekuwa mazuri sana kwa mume wangu, na sina sababu ya kuendelea kuzungumza kwa kulalamika, kwa sababu kila napoonana na Maua nasikia kidonda kinatoneshwa. Maua ananipa sababu ya kusema na kuzungumza kila napomuona. Rehema anasema rafiki alikuwa rafiki mzuri kwangu. Rehema anasema katika yote naambiwa mimi ndo sababu kila kitu cha mambo kubadilika katika maisha yangu na familia yangu kusambaratika. Namshukuru Mungu, pamoja na kwamba Maua amenitenda haya, lakini watoto wangu nina amani nao, ndio, na hata napowaona nasikia furaha sana. Watoto wangu wamekuwa wakubwa, ninapoona nasikia furaha sana. Mtoto wangu ananiambia, mama, nakupenda, nitakaa na wewe hapa leo. Nikamwambia sawa, jioni utafatwa, utarudi kwa baba. Na wote wamepata nafasi ya kufahamu umuhimu wangu kama mama. Ndio, Rehema anasema siku zikazidi kusonga mbele na watoto wangu wakawa wanaletwa, na baada ya hapo wanafatwa siku moja moja, siku ambazo wako nyumbani hawaendi shule. Maua amekuwa akiwaleta watoto wangu. Maisha yanasonga mbele. Rehema anasema lakini niliendelea kudhoofika. Ndio, niliendelea kudhoofika kwa sababu ya ukitazama picha zangu, ukinitazama mimi Rehema, namna ambavyo nilivyo, Rehema yule ambaye nilikuwa naambiwa nina shape, hali yangu ilizidi kudhoofu. Ndio, yani muonekano wa picha zangu unaweza kuona ni kawaida, lakini wengi sifa walizokuwa wakinipa nimezidi kudhoofika. Rehema anasema maisha ni magumu sana. Ninaishi na mama mdogo. Mama mdogo taratibu amekuwa akizungumza na baadhi ya ndugu zangu. Ninao ndugu zangu ambao wao wana hali ya kunisaidia, yani wana uwezo wa kunisaidia kwa chochote katika hali ambayo naipitia. Katika upande wa viakiba vyangu ni kama vyote vinaenda vikiisha. Tunakuwa ni watu wa kuhitaji, mimi na mama mdogo. Yani tunakuwa bado ni watu wa kuhitaji sasa, kwa sababu hakuna kitu kibaya kama kutumia pesa ambayo haingii. Yani hata kiakiba kinaisha kwa sababu tunatumia. Yani ni kudraw, kutumia, tunatumia, tunatumia. Rehema anasema mambo ni mengi. Kwa mtu anayelijua jiji la Dar es Salaam, Mambo ni mengi sana. Hata katika hali nilionayo mimi nahitaji uangalizi zaidi. Nawaza mambo mengi sana. Baba yangu hataki kunisikia. Napitia mazito, mazito kweli. Rehema anasema nyakati zinazidi kusonga zenye maumivu makali kwangu. Ni kama nipo kwenye malipo, yani nalipa kile ambacho nimekipanda, ama nipo kwenye mavuno ya kuvuna mbegu ambayo nimeipanda. Lakini ni maumivu makali nakutana nayo kabisa kabisa. Rehema anasema hatukuchoka kuhangaika na mama mdogo, tunazidi kupambana katika kuitafuta furaha yangu tena irudi, nipate chochote cha kufanya. Rehema anasema nakumbuka siku moja, naikumbuka siku hii nikiwa katika mishemishe zangu, nimetoka hospitali kwa ajili ya kwenda kupata kliniki zetu. Kwa nimetoka hospitali, wakati ninatoka tu nje ya jengo hili la hospitali, Rehema anasema kuna mtu akawa ananiita, Shem, mambo, Shem, Shem, Shem. Rehema anasema nikageuka. Rehema anasema nilitazamana moja kwa moja ni dereva. Yaani dereva, kumbukumbu zinakuja ni dereva. Dereva ambaye alishawahi kuzungumza na mimi, dereva wa yule mwanaume wangu yule ambaye nilikuwa nipo naye na mahusiano. Rehema anasema huyu mwanaume ambaye ni huyu dereva akaniambia, vipi, umechoka? Imenipa wakati mgumu kukutambua, lakini kwa sababu karangi kako kapotei, umechoka sana Rehema, mambo vipi? Nikamwambia poa, za kwako? Akaniambia poa, uko wapi? Mbona umechoka hivyo? Rehema anasema nikamwambia nimefurahi sana kukuona, unaweza kuwa mwanzo mzuri kwangu. Wewe ni mbaya sana, wewe ni mwanaume mbaya sana. Ulikuwa unafahamu yote haya ukaacha kunieleza ukweli nitoke kwenye mateso, kwenye mtego ambao nimeingia. Rehema anasema huyu dereva akaniambia, unakumbuka sentence niliyokuambia siku moja kwenye gari? Nilikwambia nyie mabinti mna tamaa sana. Unamjua huyu mtu? Twende tukakae pale. Njoo, njoo, njoo tukae hapa. Hata tunywe soda, tuzungumze. Rehema anasema nimechoka kweli. Tukaketi hapa. Dereva akaniambia, wewe uso mwili wako kabisa umechoka. Unakumbuka sentence niliyokuambia? Mabinti mna tamaa sana. Uliona mimi naendesha ile magari, napewa amri kukupeleka, kukuleta huku. Unafikiri ulikuwa wewe? Ulikuwa mwenyewe? Yaani nilipokuwa nakurudisha kwa mume wako, nilikuwa naenda kumpakia mtu mwingine na kumpeleka. Yaani mlikuwa mnapishana kwenye milango. Na yule mtu wanawake wengi walikuwa wanamgombania. Wanawake wengi walikuwa wanamgombania. Nilikueleza kwa mafumbo, nilishindwa kukuweka wazi zaidi kwa sababu wengi unapowaeleza pengine wana mahusiano ya karibu zaidi, wana malengo zaidi, huenda kumwambia bosi. Mimi nikaja kuletewa hatari kwenye maisha yangu. Rehema anasema huyu dereva alizungumza maneno mengi, akaniambia hata mimi sipo tena kwenye kazi zake. Yaani nilifukuzwa kazi baada ya kuonekana nawaambia watu ukweli. Kuna binti mmoja, kuna mwanamke mmoja nilimueleza ukweli. Nilimueleza ukweli, nikamwambia huyu mtu sio sahihi. Watu wengi wanateketea kupitia yeye. Na ni huruma, nilipata huruma. Niliona nisimwambie kwa mafumbo kwa sababu wengi Mabinti wengi wamesafirishwa na wengi hawarudi, wanakufa. Wewe umerudi, mshukuru Mungu. Mshukuru Mungu Rehema. Mimi nimeacha kazi. Nimefukuzwa, sio kuacha, nimefukuzwa kazi. Na maisha yangu yalikuwa hatarini sana. Na kueleza, kuna mpumbavu mmoja nilimueleza, akaenda kuzungumza kule kwa huyo mwanaume, akaenda kusema nimueleza kwamba yeye ni mbaya. Maisha yangu yalikuwa hatarini. Hawa watu wanajishughulisha na madawa ya kulevya. Hawa watu huwa wanatafuta wanawake wenye mionekano, mabinti wadogo wenye tamaa ya maisha, wenye tamaa ya kufanikiwa kwa haraka, mafanikio ya haraka. Wanawatumia kingono na baada ya hapo wanawasafirisha mataifa yanayojihusisha na biashara hizi zaidi kwa ajili ya kwenda kufanya hizi biashara. Rehema, kama umerudi hivi, nimepata amani sana kukuona. Nimepata furaha kukuona. Hali yako vipi? Vipi mama, hali yako? Rehema anasema maneno yalikuwa nazungumza ni maneno yalikuwa yananichoma sana. Nikamwambia mimi siko hata sawa, ndio maana unaniona niko hapa. Mwenzako mimi naumwa. Nimepitia pakubwa, nimepita misukosuko mingi. Kaka, acha tu. Siko sawa. I'm not okay. Siko sawa kabisa kaka. Dereva, siko sawa mwenzako. Dereva akasema oh, pole sana. Na mpango uliofanyika kwako ni mpango wa akili sana. Ni mpango wa akili. Yaani wamefanya mpango wa akili. Mratibu mkubwa. Wewe ni kama umeuzwa. Rehema anasema nikashtuka. Moyo wangu ukafanya pa. Nikamwambia nimeuzwa na nani? Rehema anasema, dereva akasema rafiki yako. Kuna rafiki yako anaitwa Maua. Maua ni rafiki yako ambaye alikuwa na ukaribu sana na bosi wangu ambaye ni mwanaume, ambaye alikuwa ni mwanaume wako. Tuseme mwanaume wako wa pembeni huyo. Maua mimi nimemfahamu sana. Alichokifanya ni kukuweka karibu, ni alitengeneza mazingira. Alitengeneza mazingira ya wewe kukutana na huyu mwanaume. Na jambo lilivyofanikiwa, Maua alipewa pesa nyingi sana. Na Maua akaona haitoshi, akamchukua mume wako. Ni mwanamke mbaya sana huyo. Mwanamke mbaya sana. Mabinti hawa wa mjini wamekaa kibiashara zaidi, baadhi yao. Wengi hawatazami utu, hawaangalii maisha ya mtu, na hasa wanapopigwa na maisha huwa wako tayari kufanya lolote litakalowapa hauheni au nafuu ama unafuu wa maisha yao. Pole sana Rehema. Unaelekea wapi kwa sasa? Rehema anasema, nikamwambia kwa sasa niko na mama mdogo, maisha ni magumu, sio marahisi tena kama mwanzo. Sina mtu wa kunitazama. Wewe mwenyewe umeniona ukanisahau, nimedhoofika sana. Sio Rehema tena, Rehema Mashepu, kama namna ambavyo mlikuwa mnanitania na kuniita. Rehema anasema dereva yule alitabasamu. Akasema sicheki kama ni mazuri, nacheka kwa sababu unaumia. Yaani wewe Rehema, mwanamke ulikuwa na mume wako, nilikuwa nikipita pale na gari na kuchukua kwenye biashara yako ya mtumba. Ila wanawake mnapenda kuona vilivyoundwa sana. Ile familia, nyumba yote ni nyumba yenye dhambi, Na asili ya ile nyumba, hata baba yao alishapigwa risasi huko nje. Ni watu ni matajiri sana, lakini huwa huwezi kuwaelewa kabisa, huelewi kabisa maisha yao. Lakini nasikia anatoka atarudi Tanzania, nimesikia kwa sababu nimeacha kazi muda mrefu, nilisikia alikamatwa huko nje, lakini nimeambiwa kwamba muda wote atarudi, lakini sidhani kama kuna biashara itaendelea tena hapo. Lakini ni watu wenye uwezo sana hao watu. Kaa mbali na hivyo vitu Rehema, kaa mbali na hivyo vitu tena, pambania afya yako. Rehema anasema huyu dereva tulitoka nje ya hospitali, alikuja na usafiri wake hapa, tukaingia kwenye gari yake. Rehema anasema alinipeleka mpaka nyumbani kwa mama mdogo. Na tulipofika hapo, Rehema anasema nakumbuka aliniacha shilingi 20,000. Ndio, 20,000, nakumbuka sana. Akaniambia sitakusaidia, pole sana. Haya, natuombe rafiki yetu anaitwa Rehema katika safari ya maisha yake. Kwa ambaye ndio unafuatilia siku ya leo, ndo mara ya kwanza unasikiliza Rehema. Rehema ni binti wa Kitanzania, amezaliwa katika ardhi hii ya Tanzania, yuko hapa Banana FM kutugusia kidogo kidogo, taratibu, na mimi Kijumbe Brand na kupeleka taratibu yale ambayo Rehema ameyapitia katika safari ya maisha yake. Lengo kuu ni jamii kupata darasa, kujifunza kupitia maisha na ushuhuda yale ambayo Rehema ameyapitia. Rehema anasema, nilipata wakati mgumu baada ya kufahamu yale ambayo rafiki yangu Maua kanitendea. Kumbe mimi kukutana na huyu mwanaume, huyu mwanaume kukutana na mimi ni deal. Ni deal ambalo lilisukwa na rafiki yangu Maua. Rehema anasema maji yakimwagika yazoleki. Tayari ile ni ndoa. Yaani tayari Maua ameolewa na mwanaume ambaye nilimpenda sana. Historia yetu tulitoka mbali na huyu mwanaume. Lakini mimi nilikosa msimamo baada ya kusetiwa. Kumbe mipango yote ni akili kubwa ilitumika pasipo mimi kujua. Rafiki anaweza akawa adui kwako. Rafiki anaweza kukua katika mbinu yoyote endapo atajua uwazi wako na maisha yako. Maua alinitenda vibaya, aliniumiza, alinitenda vibaya, alitumia mbinu kubwa sana kunipoteza. Ndio Rehema anasema siku zinazidi kwenda, furaha yangu kubwa ni watoto wangu. Kwa hilo namshukuru Mungu, wanaenda vizuri. Napata haki sasa hivi ya kuwaona watoto wangu. Ndio. Nakumbuka siku moja, naikumbuka siku hii, mama mdogo akaniambia, Rehema, hutoweza kuendelea kukaa hivi kwa mtu wa kuombaomba. Kama inawezekana tupambane, tupatikane mtaji kidogo, hata urudi katika shughuli zako, ili ujitazamie kama watoto wako wako sehemu sahihi, wanapata mahitaji yote muhimu, basi tuangalie cha kufanya upate chochote. Uanze kujitazamia. Rehema anasema mama mdogo, nikamwambia ni jambo zuri mama, tumuombe nani? Mama mdogo akasema hata mzazi mwenzako, eh? Kwani kutengana ni shari? Kutengana ni ugomvi? Hamwezi zungumza? Hapana, hata mwenzako mlitoka mbali, ni watu ambao Unaweza ukazungumza naye, una haki kuongea naye. Hata kama alikupa talaka, huwezi kuwa naye tena, lakini una haki kuzungumza naye, ni mzazi mwenzako tayari. Ni watu wenye uwezo sasa hivi wale. Muombe chochote, akusaidie mtaji kidogo, urudi kwenye biashara yako mama. Humu ndani ni pagumu, utakaa tu humu ndani unajificha. Rudi kwenye biashara yako Rehema. Rehema anasema nikamwambia mama mdogo, mimi siwezi. Labda wewe. Siwezi mama mdogo, siwezi. Muombe wewe. Rehema anasema mama mdogo kila dakika ni mtu wa kunifuta machozi. Ni mtu wa kumwambia vitu vyote ambavyo kila napopata habari mpya nimekuwa nikishare na mama mdogo. Mama mdogo ananiambia usijali, tulia. Rehema anasema nikamwambia mama mdogo, hivi baba angepata nafasi ya kunisikiliza, anajua hata huyo Maua ndio chanzo cha mimi kuyapitia haya. Mama mdogo anasema haya mambo usimwambie babako, kama alisema amekukataa, endapo hasira atakapopoa utamueleza. Lakini babako ana maswali mengi mabaya atakuuliza, mengi pengine atataka kukuambia hata kama Maua alikuwa chanzo. Lakini mwanangu Rehema, na wewe ulikuwa na akili zako. Mungu amekupa akili, ukipata nafasi ya kuchuja, uweze ukashauriwa umsaliti mume wako na ukamsaliti mume wako. Tusirudi huko mama, ila yatapita. Haya, natuambia rafiki yetu anaitwa Rehema. Nikitazama time yangu inakimbia sana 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 sana. Do. Nikueleze jambo la msingi. Wiki hii ni wiki ambayo tunaenda kukamilisha simulizi ya ndugu yetu anaitwa Rehema. Basi kesho nikija hapa na kutajia namba za simu mapema kabisa, pengine kesho ikawa ni siku ya kukamilisha simulizi ya ndugu yetu anaitwa Rehema, ili uweze kupata nafasi ya kupiga simu moja kwa moja hapa. Lakini pia sambamba na hilo, tutapata nafasi ya kuzungumza na Rehema live kabisa. Kwa hiyo kama mkao kuweza kuyasikia, una swali, una chochote, basi tutakupatia namba ya simu ili uweze kupiga simu siku tunapokamilisha simulizi hii. Kesho nitakupatia namba ya simu mapema kabisa. Na kwa wewe ambaye bado hujatoa maoni yako, natamani kuzungumza na Rehema. Rehema yuko pale Instagram, nimemweka kwenye ukurasa wangu wa Instagram. Unaweza ukaingia pale ukaandika tu Kijumbe Brand na utamuona Rehema ambaye tunamzungumza hapa. Ziko picha zake mbili, utatoa maoni yako hapo. Na kikubwa, ukipata nafasi ya kupiga simu, basi utapiga simu kumzungumzia mtu ambaye umeshamuona. Hii itakuwa na nguvu zaidi. Itakuwa na nguvu kweli kweli. Kwa hiyo Instagram napatikana kwa jina la Kijumbe Brand, andika hapo utanipata. Kijumbe Brand yenye Arnold Winifred Mosha. Andika tu Kijumbe Brand, kifupi tu Kijumbe Brand, utaniona hapo. Utaona picha pia ya Rehema. Mimi kwa leo naomba nikutakie jioni njema, tukutane kesho panapo majaliwa. Mimi naitwa Kijumbe Brand, hii ni Banana FM 98.7. Jioni njema.